Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Karibu tupate kuangalia msimamo wa klabu bingwa barani Afrika katika kundi ambalo wapo wananchi, yani Young African katika ligi ya mabingwa Afrika. Msimamo umekaa kaaje? Ni nani anaongoza kuwa na pointi nyingi na ni nani anashikilia mkia? Karibu tupate kuangazia, lakini kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Katika kundi ambalo wapo wananchi yani Young African kwenye upande wa kuwania mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, msimamo umekaa hivi. Kwa timu ambayo inaongoza mpaka sasa hivi kuwa na pointi nyingi ni Al Ahly ambao wao wana pointi 5, hawajapoteza. Wao wana pointi 5. Katika upande wa kundi la walipo wananchi Young African wanaongoza kuwa na pointi nyingi ni Al Ahly ambao wao wana pointi 5, wana pointi 5 mpaka sasa hivi. Lakini Al Ahly wamecheza michezo mitatu, hawajacheza michezo minne, wana pointi 5. Lakini wanaofuatia katika nafasi ya pili ni Young African. Hao wananchi wao wana pointi zao 5, nao wapo nafasi ya pili, lakini wao wamecheza michezo minne mpaka sasa hivi. Lakini chini yao nafasi ya tatu kuna Medeama, hawa nao wana pointi zao 4, lakini chini kabisa wanaoshikilia mkia ni Belouizdad ambao wao wana pointi zao 4. Yanga mpaka sasa hivi amecheza michezo minne mpaka sasa hivi amecheza michezo minne na amebakiza michezo miwili. Mchezo mmoja ambao atacheza akiwa ugenini, lakini mchezo mwingine atacheza akiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga mchezo wa kwanza walicheza huko nchini Algeria dhidi ya Belouizdad ambapo mambo yalikuwa ni magumu, ambapo mchezo huu ulipelekea Yanga kupoteza. Yanga alifungwa magoli 3-0 wakiwa huko nchini Algeria dhidi ya Belouizdad. Yanga walipoteza, lakini tena tukaona Yanga walicheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya timu kutokea huko nchini Misri, yani Al Ahly mabingwa watetezi. Walicheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri, ambapo mambo napo hayakuwa marahisi hata kidogo, yalikuwa ni magumu, ambapo tunaona mechi hii walitoka sare ya 1-1, yani walifungana goli 1-1, hatimaye wakagawana pointi 1-1. Baada ya kufungana goli 1-1 wakagawana pointi 1-1. Lakini Yanga hao hao tena wakaifunga safari yao na kuelekea huko nchini Ghana kwenda kuwakabili Medeama, ambapo huko tena mambo hayakuwa marahisi hata kidogo, wakafungana goli 1-1. Baada ya kufungana goli 1-1 tena wakagawana pointi 1-1. Yanga wakawa na pointi zao 2. Lakini pia tukaona Yanga wamecheza mechi ya marudiano, Yanga dhidi ya Medeama hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mambo yalikuwa sio marahisi pia hata kidogo kwa upande wa Medeama, ambapo tunaona Yanga walipata nafasi nyingi lakini hawakuweza kuzitendea haki, yani hawakufunga magoli kama Mwamba Nzengeli mzee wa kuchomekea alikosa magoli mengi, lakini pia Aziz Ki naye alikosa magoli mengi katika mechi hiyo, lakini Yanga waliibuka na ushindi wa kushinda mabao 3 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, huku Medeama wakipoteza. Magoli hayo ambayo yalifungwa, goli la kwanza kabisa lilifungwa na Pacome Zouzoua ambaye aliweza kuzitikisa nyavu za Medeama katika dakika ya 32 tu kipindi cha kwanza hicho. Pacome Zouzoua alifunga goli la kibabe kabisa, lakini pia goli la pili likaja likafungwa na Mwamnyeto, mpira ambao ulitoka kwa Kennedy Musonda, hatimaye ukamfikia Mwamnyeto, hatimaye ukawa umeingia katika nyavu, goli la kibabe kabisa, goli la pili. Lakini goli la tatu lilifungwa na Yahya Modasi, mchezaji ambaye alikuwa na wakati mgumu, alikuwa hapati nafasi za kucheza, lakini sasa siku hiyo alizitikisa nyavu za Medeama, naye alifunga goli, hatimaye wananchi wakawa wameshinda jumla ya mabao 3-0 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Mpaka sasa hivi Yanga wamebakiza michezo miwili, ili waweze kucheza. Je, itakuwaje? Watapita au watapoteza? Maana huku klabu bingwa kila mmoja ushindi anautaka, kila mmoja ubingwa anauhitaji. Mchezo ambao Yanga watacheza wakiwa ugenini ni mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Yanga wataifunga safari yao na kuelekea huko nchini Misri kwenda kuwakabili Al Ahly. Unadhani Yanga wataweza kufanikiwa kweli kuwafunga Al Ahly kwao ikiwa wameshindwa kupata alama 3 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Unadhani huko nchini Misri watafanikiwa kweli kutoa alama 3? Na kundi la Yanga tunaweza tukasema kwamba bado kundi bichi, kwa sababu mpaka sasa hivi jinsi pointi zilivyokaa bado kundi ni bichi, yoyote anaweza kupata nafasi. Lakini mchezo mwingine Yanga watacheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Belouizdad watacheza hapo katika dimba la Benjamin.
Mkapa. Hapo itakuwaje? Wananchi wataendelea kufanya hivyo hivyo kuibuka na alama tatu au watapoteza? Maana timu zilizobakia zote ni za Waarabu. Al Ahly ni Waarabu, lakini pia CR Belouizdad nao ni Waarabu. Timu zilizobakia zote ni za Waarabu. Unadhani ni kipi wananchi Yanga inabidi wakifanye ili wahakikishe wanapata alama tatu na wasipoteze? Unadhani ni kipi? Tuma komenti yako hapo na tutaipitia, lakini kukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.